Alab, baba, ashama allati tahtariqu litudhia laka saada. Baba, ndugu zangu, ni sawa na mshumaa unaoungua, unajiunguza yenyewe ndani kwa ndani, ili mradi akumulikie wewe njia usonge mbele, ili mradi wewe upate saada ya dunia, furaha ya dunia. Si wewe peke yako, laka waliikhwanika waliummik. Baba ni mshumaa unaoungua, unaoteketea ndani kwa ndani, ili mradi ukumulikie wewe na ndugu zako na mama yenu kwa ujumla. Hilo usilisahau katika maisha yako, na hilo usije ukajifanya haukulielewa hata kidogo. Bali angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotufahamisha namna gani watoto tunavyowatesa baba zetu. Baba anapitia mateso mengi kupitia wewe, na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 2972 na Imamu Al-Albani akaisahihisha katika Irwaul Ghalil. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innal walada, hakika ya mtoto, majbanatun mabkhalatun mahzana, hakika ya mtoto wakati mwingine anamtia uoga baba yake, humfanya baba yake kuwa muoga. Uoga wa nini? Baba wakati mwingine anaogopa kusafiri, anaogopa kwenda vitani, anaogopa akifa na kuogopea wewe mtoto wake. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mabkhalatun, baba wakati mwingine anakuwa bakhili, pesa anazo, changia hospitali ya Kiislamu, changia madrasa, changia msikiti, kuna jambo la kheri, ana sita sita. Ubakhili wake Bwana Mtume anasema wakati mwingine unasababishwa na nyinyi watoto. Nafsi yake inamwambia ukitoa, ukifilisika, watoto wako watakuwa ni mgeni wa nani? Kisha akasema mahzanatun, baba wakati mwingine anapata huzuni kwa sababu ya watoto wake. Ukiumwa anahuzunika, ukipata matatizo anahuzunika. Bwana Mtume anasema anaishi na hofu, anaishi na hofu na uoga na huzuni. Akipokea simu yako, bismillah, sijui kafika salama safari, sijui kapinduka na gari, wewe unamsababishia huzuni zote, mwenyewe huna habari. Ngoja uje uzae ndo utajua thamani ya baba yako. Na maulama wanasema atakayemaasi mama yake mzazi duniani, Allah atamletea mke atakayemfundisha na atakayemtesa. Na atakayemuasi baba yake, Allah atamletea watoto wa kiume watakaolipiza kisasi cha babu yao. We hapo ulipo sio una rijal nyumbani, unafurahia nimepata rajal walad. Simba yule unayemfurahia atakuja kulipiza kisasi chote cha babu yake, kwa taarifa yako. Haya ni maneno ya wanawachuoni yasiyoanguka hata kidogo. Waislamu, ni squeeze hotuba yangu niweze kuimaliza, lakini kuombeni pia radhi kwa kuchukua muda kiasi. Kuna wanaodhani ya kuwa baba hakutajwa ndani ya Qur'ani na hana haki, si chochote wala lolote, Qur'ani haimtambui. Mimi ninakwambia nenda Suratul Isra aya nambari 23 hadi 24. Nenda katika Suratu Al-Ankabut, nenda katika Suratu Luqman, nenda katika Suratu Al-Ahqaf. Allah anapozungumzia kutenda wema hasemi tenda wema kwa mzazi mmoja tu wala kwa mama tu, bali anasema wazazi wote wawili. Kwa haraka haraka sikiliza, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amekwisha hukumu, amekwisha pitisha Mola wako mlezi ya kuwa asiabudiwe illa yeye tu. Wabil Walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili. We mtoto wa mama, sikiliza vizuri. Unajiita mtoto wa mama, hujiiti mtoto wa baba. Baba humtaki, hutaki kumwona, adui wako babako. Qur'an nasema Allah amekwisha pitisha ya kuwa asiabudiwe ila yeye na kuwatendea wema wazazi wawili, wote wawili. Baba na mama ni mapacha, baba ni mama na ni kurwa na doto, baba ni mama sawa na macho mawili. Toboa jicho lako moja tukuone kama hujaitwa chongo. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Sikiza Qur'an inatumia structure, sigha ya muthanna. Wenye kujua lugha wanajua. Almuthanna yurfa'u bil alif wa yujarru wa yunsabu wa yujarru bil ya. Imma yablughanna indaka alkibara, wakifikia utu uzima, wakifikia utu uzima wanaishi na wewe. Ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili. Fala taqul lahuma, usije ukaambia wote wawili uf, ah. Wala tanharhuma, wala usiwakaripie, wala usiwafokee, wala usiwasemeshe vibaya wote wawili. Waqul lahuma, na waambie wote wawili, qawlan karima, maneno yaliyo mazuri. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha kwao bawa la unyenyekevu, kuwa mnyenyekevu kwao wote wawili, uwahurumie wote wawili. Waqul rabbi irhamhuma, sema e Mola wangu mlezi, warahamu wote wawili, wote wawili, si mmoja. Kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nikiwa mdogo. Aya inathibitisha walezi ni wawili na si mmoja. Mama ni mlezi, baba pia ni mlezi. Waislamu, ukienda katika Suratul Ankabut aya nambari 14, kwa haraka haraka Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, hakusema biwalidatihi. Tumemuhusia mwanadamu kutenda wema biwalidaihi, kwa wazazi wake wote wawili. Katika Suratu Luqman aya nambari, katika Suratul Ankabut aya nambari 8 Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wote wawili kuwatendea wema. Katika Suratu Luqman aya nambari 14 Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wote wawili. Katika Suratul Ahqaf Qur'an inasema aya nambari 15 wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wote wawili kuwafanyia ihsan na wema. Ujasiri huo wa kujifanya wewe umezaliwa na mmoja kama Yesu umeutoa wapi? Kama Isa umeutoa wapi? Kana kwamba huna baba. Na Qur'ani ikitoa haki za mama inatoa na za baba. Na Qur'ani ilivyokuwa ni mwadilifu kweli kweli, ikishasema wote wawili, kisha aya inayofuata inakuja kukokoteza thamani ya mama na mambo aliyoyapitia. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mama amebeba ujauzito wake kwa tabu na shida, akajifungua kwa tabu na shida. Aya nyingine, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, amembeba kwa shida akajifungua kwa shida. Inakuja kufafanua mama na uzito wake. Hii haina maana ya kuwa baba hana thamani. Mimi nakubali, mimi ni Muislamu, mama nambari moja, lakini baba nambari mbili. Aya zote zikizungumzia kuwatendea wema, kumtendea wema mzazi, Zote zinasema wazazi wote wawili. Qur'ani haikubagua, haikuchagua. Kwa nini sasa wewe unabagua na kuchagua? Khutba yangu naihitimisha kwa kisa hichi kifupi kabisa katika kitabu cha Ar-Rawdu Ad-Dani ila al-Mu'jam as-Saghiri lit-Tabarani, juzu ya pili kurasa 152 hadi 153. Pia al-Imamu Ibn Majah ameipokea katika sahihi yake kwa nambari 2291 na al-Imamu al-Albani akaisahihisha katika Irwaul Ghalil kwa nambari 838, ya kwamba, na hapo ndipo nitakapokomea. Jabir ibn Abdullah anatuambia, sikilizeni masikitiko haya, anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yashku abah. Kuna kijana ana pesa mashaallah, kaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaleta mashtaka katika mahakama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, eti anamshitaki baba yake mzazi. Wapo kama hao leo, anamburuza baba mahakamani, anamburuza mama mahakamani. Wallahi una laana kutoka mbingu ya saba, hautofanikiwa duniani hadi akhera. Hata ukimshinda na mahakimu wako hao, maloya wako hao, atakupiga tatu bila siku ya Kiyama atakushinda. Bwana Mtume anasema alwalidu awsatu abwabil janna, Allah atamweka katikati ya milango ya pepo. Tia sura yako pale, utakutana naye, mtajuana siku hiyo. Kijana anakwenda kufungua mashtaka katika mahakama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamshtaki baba yake, anasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna liya malan wa walada, alhamdulillah, Allah amenipa mali na watoto. Anasema hivyo, wa inna abi yuridu an yajtaha mali, baba yangu ananisumbua sana, kila kukicha anakuja kuchukua pesa zangu na mali yangu. Akili hana, umechukua vingapi vya kwake? Akukupigia mahesabu tu, hizo nido ulizokula na pempasi zako tuwezi kulipa mpaka siku ya Kiyama. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna liya malan wa walada, nina mali nyingi na nina watoto. Wa inna abi yuridu an yajtaha mali, baba yangu ananisumbua kila kukicha, anasema lete tu, anachukua tu pesa zangu, nina watoto wananitegemea. Hakujua kwa idhni ya Allah, bila ya huyo baba asingekuja duniani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia idhhab fa'tini biabik, akamwambia nenda kamwite baba yako na yeye nimsikilize. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kesi ikiunguruma chini ya mahakama ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto anamfata baba yake kuja kumleta kwa Bwana Mtume Muhammad kumshitaki baba yake. Baba maskini hana hili wala lile, anaambiwa baba unaitwa na Bwana Mtume Muhammad. Kipi na ni yapi? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Allah kipenda, Ijumaa ijayo tutaendelea na khutba hii. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdi awladana wahdi banatina wahdi nisaana wahdi آباءنا وأمهاتنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا، ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم لا تجعلنا من الذين يعقون والديهم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا ولوالد والدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من كان منا والداه على قيد الحياة فاحفظ له والديه. اللهم احفظ لهما، اللهم احفظهما، جملهما بالصحة والعافية. اللهم من كان منا والداه قد انتقل إلى رحمتك، اللهم اغفر لهما وارحمهما واسكنهما في الجنة. اللهم إن كانا محسنين فزد في حسناتهما، وإن كانا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهما. اللهم ارحمهما فأنت بهما راحم، ولا تعذبهما فأنت عليهما قادر، والطف بنا وبهما جميعا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على نبيك Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.